Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ? Tumekutana tena katika video hii, mimi na wewe mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi. Siku ya leo katika kuendelea kupeana dondoo za teknolojia, website, applications pamoja na YouTube, nataka nikuelekeze jinsi gani ya kutengeneza avatar katika upande wa WhatsApp. Nilikuelekeza kwenye upande wa Facebook na nikakupa maana halisi ya neno avatar, ikiwa ni computer representative of user au graphics representative of user, yani ni uwakilishi mbadala wa profile yako. Sasa katika upande wa WhatsApp, jinsi ya kutengeneza hiyo avatar ili kulitumia pindi unapotaka kutuma message, basi unaweza ukatumia kama emoji na vitu vingine, ikiwa ina ufanano wa sura yako au ufanano wa muonekano wako. Jinsi gani unaweza kutengeneza? Sasa ukishaingia katika akaunti yako ya WhatsApp kama hivyo, utakuja kwenye vidoti vitatu hapa juu upande wa kulia, sehemu ya option. Ikifunguka kama hivyo, nenda sehemu ya setting hapo, bonyeza. Katika mlolongo wa hizi settings hapa utaona sehemu imeandikwa avatar, bonyeza hapo. Utaanza kuona sasa hapo ukiwa eneo hilo la avatar utaambiwa create your avatar, bonyeza hapo. Baada ya kufunguka kama hivyo, na utaona hapo sehemu imekwambia get started, utabonyeza hapo. Tunakuja sehemu tena ile ambayo inauliza kama unataka kutengeneza kwa kutumia selfie ili kulinganisha sura yako pamoja na hiyo avatar, au unaweza ukatengeneza manually. Kwa hiyo utachagua hapo kama unataka ku create with from selfie, utabonyeza hapo juu. Kama ni manually, basi utaendelea ku create. Jinsi utakavyokuwa una create ni kama vile ambavyo ulikuwa una create katika Facebook account. Kwa hiyo utaendelea ku create, utatengeneza, utachagua kila kitu ambacho kitahusika katika kutengeneza hiyo avatar yako, utakuwa unaendelea kupakia hapo. Na baada ya kuwa tayari avatar yako imeshakamilika, sasa utaanza kuitumia hiyo avatar yako katika matumizi yako ya messages. Utakata hapo, utaenda katika hiyo sehemu ambayo unataka kuwa unatuma message na ukaunganisha na hiyo avatar. Utaingia sehemu ya message. Huu ni kama mfano, nitaingia katika sehemu yangu ya message hapo ili kutuma na kuambatanisha na hiyo emoji ya avatar. Kwa hiyo utabonyeza sehemu hii hapo ya emoji, utachagua emoji ipi ambayo unataka kuiweka ya hiyo avatar, utachagua hapo na kisha utabonyeza, itapakia hapo na utaanza kucreate hiyo message yako. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ya kutumia avatar katika upande huu wa WhatsApp ni kuweka profile picha. Utaenda sehemu ya setting, utabonyeza hapo upande wa option, utaenda sehemu ya setting, kisha utaenda katika sehemu ambayo imeandikwa avatar. Ukibonyeza hapo utaona options. Kuna sehemu ya stickers na sehemu ya pili ambayo unaweza ukacreate kuiweka kama profile picha. Kwa utabonyeza hapo, utaanza kutafuta muonekano upi wa avatar ambao unataka kuweka katika profile. Utachagua hapa, na unaweza pia ukabadilisha background kwa kutumia rangi ambazo zipo hapo chini, utabonyeza na kisha utaweka kama profile picha. Naam, mpaka hapo nadhani utakuwa umeelewa mtazamaji jinsi gani unaweza ukatengeneza avatar na ukalitumia kama Emoji katika kutuma message zako, na unaweza pia ukaweka kama profile picha katika WhatsApp yako. Yes. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu wetu ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika channel hii ili usipitwe na kila content. Tukutane tena hapo baadaye, endelea kuenjoy.